Mkubwa kuogopa mkubwa.
Unaogopa nini? Kwa nini ukichinja, kwa nini hukuogopa wakati ulikuwa unachinja?
Niogope. Mimi sikuwa ninasija mkubwa. Mimi sikuwa ninasija. Mwenye anasija alikuwa anaamurisha ni huyu.
Wewe na wewe nyamaza ujiulize mambo yangu wewe.
Huyu alikuwa anaamurisha.
Unauliza yangu.
Au namna gani mzee?
Ndio alikuwa anaamrisha hiyo kazi iendelee.
Nani huyo?
Huyu Madam Liz
Huyu mama.
Alikuwa anafanya?
ndio alikuwa anatuamrisha hii kazi tufanye atulipe.
Anawaforce mfanye ama mlikuwa mnafanya mkitaka? Kuna mtu hapa alitolewa.
Unajua?
Wacha kudanganyika na mambo unasema ati wanataka ngapi. Sisi hakuna kitu tunataka. Chenye tunataka ni nyinyi muende station, muende mfungwe.
Kila askari ako na tumbo.
Station tunafanya nini?
Hakuna kitu kingine tunafanya. Kwa hivyo hakuna kitu mnaona tunaenda station nayo.
Ongea nao, maybe unaweza wapea kitu.
Sisi hatutaki chochote, wacha nikwambie. Hiyo kenye mnadanganyika na kusema ati kuna chochote tunataka, hakuna kitu tunataka hapa.
Ongea nao.
Na nataka nikuhakikishie hivi.
Nini hasa imewaleta hapa kama hamtaki kitu?
Wale mmezoea kuwapatia pesa, nitakwambia wale mmezoea kupatiana pesa sio sisi. Unasikia? Na sisi hatuhitaji pesa zenyu zozote. Hatuwezi kuja kuchukua pesa na nyinyi mmetesa watoto wa watu, mmeua watoto wa watu wenyewe. Sisi tunafanya biashara na nyinyi, mtupatie pesa, sisi tunahitaji pesa kutoka kwenyu.
Nini inaonyeshana watoto wa watu?
Sisi tunaridhika na zile pesa tunapata.
Nini inaonyeshana?
Ndio nakwambia, wacha nikwambie hivi, mzee pamoja na hawa muamuke twende station. Hakuna kazi nyingine tunafanya.
Hapana, mimi siwezi amka. Hebu kwanza yeye ngoja kwanza niji-explain.
Toka hapa.
Lazima kwanza nimwambie. Yeye ndiye aliniingisha kwa hii biashara. Mimi alienda Kongo akaniacha mimi nikiendelea na hii biashara. Kwa nini hata yeye asiji-explain na anisaidie, kwa sababu mimi nilishikwa na nimeshinda cell.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi sitaki mambo yako kutuzungusha zungusha hapa. Na kama unajua vizuri kwamba mimi nataka nikuruhusu uende, kama atatokea, ujue venye mtaongea naye pale.
Leo nita make sure ako kwa mikono yenu.
Na ndio nakwambia, na ukisema utoroke wewe ni shauri yako, kwa sababu pale nje wewe unajua tumekuja na kina nani.
Ah,
Sio umeona wengine wako pale.
mbona nikubali kutoroka mkubwa?
Sasa wewe tu ukisema utoroke, hiyo ni shauri yako, kwa sababu tutakubali uende na huyu Denona atamuona alafu akatai kutokea. So mimi nataka
Akibisha tu hivi kwenda kumfungulia na namleta ndani.
so sitaki kuwaleta hapo mambo ingine ya vurugu ingine. Nataka tu ujue venye unafanya. Si hatutaki kuchukua muda mrefu hapa, tuna muda kukaa hapa. So wewe jaribu venye unajua tu. Si tujue venye tunafanya kazi yetu na tuende.
Sawa.
Deno, sijui kama huyu na, lakini kwanza ngoja juu akisema utoke naye bado italeta shida. Wacha kwanza huyu atokee tuone kama atatokea, sababu lazima sasa tujue ni nini.
Nadhani ndio huyo anabisha.
Okay. Sawa, enda mfungulie.
Wacha nimfungulie nimlete hapa ndio hata tusoti mambo once and for all.
Sawa, fanya haraka nani, fanya haraka. Halo, Koril. Fanya hivi, huyu jamaa tunamtuma aende aite huyu jamaa anasema kwa geti. Nyinyi mkae kando, msionekane hapo. Na make sure huyu jamaa asikuwe anapita.
Haya haya, namwok
Make sure huyu jamaa mwenye anakuja kufungua huyu jamaa mwenye tumekuja naye asipite hiyo gate ya kwenda tudanganya.
kidogo kidogo tu.
Tafadhali. Sawa. Fanya hivyo. Hakikisha anatoka naye aingie, mkave hapo nje vizuri. Sawa. Ndio unaona kama mna
Tajiri
Nyuma.
mchezo wa kufanyia watu hapa.
namna gani?
Nimefika. Ukoaje huko?
Shafika
Ah, mwanangu. Vipi?
huko kuzuri kabisa
Ni vizuri sana.
Afande, kwa chonjo hapo.
kabisa anko.
Hai na ile mili.
Ile mili tulitoa tumechimbia kule hivyo mbali,
Nawaona lakini wako peke yake, sijaona kama wako na mtu mwingine.
Eh.
tumeficha rada kabisa, hakuna kitu anaweza.
Ehe.
Si unaona hata hizi CCTV ziko huko.
Hata nimekuja na gari yangu na nimeacha hapa nje. So itabidi imewashwa.
Lazima tuishughulikie kuiosha, kuipanguza panguza, ikae ikiwa clean.
Eh. Hivyo. Lakini muulize na umekuwaje hivi?
Kaa chonjo.
Mkubwa, unajua
Hadi hata hii nywele huwezi vaa kofia bana.
mkubwa, unafaa uongeze ka kitu kwa mshahara.
Hata watu wakikuona wanaweza kushuku ni kama
Ukiongeza ka kitu kwa mshahara, at least hata nitaweza kunyolewa vizuri, ninyolewe tu mandevu na hata nikae presentable.
Katako kae hapo kwa mlango, tuta waste time.
pesa ndio shida.
Kaa tu hapo.
Kakitu kameleta shida baba.
Tuwezi waste time na mtu kama huyu.
Shakuelewa bana, shakuelewa. Kama ni pesa ni shida, mimi usiwe na wasiwasi hapo, nitakuchenga.
Si unaona mkubwa, hata maua nimechunga vizuri, sukuma nimechunga vizuri, boma nimekuchungia vizuri, nakaa kila kitu tukiangalia vizuri.
Ah. Usafi, usafi pato compound pato hapa chini, cleaning imekuwa nyuma kidogo, unaona, nafaa uchangamke, ukuwe mzuri hapa hii base.
Hapa tunaweza fanya landscaping na tutachangamka, hiyo tutakuwa up to standard with the time.
Yeah. Yeah. Ni hivyo sasa, safari imekuwa mzuri but isipokuwa Simu zimekuwa mingi.
Sasa safari imekuwaje mkubwa? Simu zimekuwa mingi.
Nakuja huku inakuja huku inakuja huku, wewe pia unapika, nasema niko hapa hivi nafika, ngoja kidogo. Kidogo imepikwa.
Lakini ni simu za kikazi.
Ni kikazi. Unajua biashara yetu.
Ah, biashara yetu nayo ni ya kupigwa usiku na mchana.
Biashara yetu lazima ifanyike bana. Unajua hapa tunakimbizana na hali.
Na manake hii serikali yetu imetupeleka mbio sana mpaka tujaribu kuinvest na njia zozote kadri ya uwezo wetu.
Hawa ni njaa, hawa ni njaa. Na kuna askari wote wanaohangaisha.
Lakini mkubwa, tungepata means maaskari so far tujasikia maneno yao.
Take time, eh?
Yeah.
Not unless kuko na hint, kuko na kaidia
Tunga tunga, siangalisha kichwa huko asije akatoka akaua.
Bado
wanaweza kuwa
wewe ndio uko ground.
kwa ground nasoma maneno, kwa ground nasoma maneno, naona rada ni safi kabisa, hakuna kitu imeenda vibaya.
Wewe ndio unanipea hiyo story nini? Yeah.
Not unless sasa upande wako mizigo umedeliver vizuri, container ilifika.
Upande wangu mizigo ishafika, iko sawa. Na zile mikebe ziliachwa huko kwa hiyo room.
Hizo tulishughulikia, si unajua Maria ni ule msee.
Eh. Maria ashachapa kazi yake.
Tuende ndani hata. Napiga kazi yake vitru.
Okay.
Ule na yeye
Chunga, chunga huko, chunga.
Eh.
haezi anguka mtihani yake.
Come, come, come.
Hiyo naona kwa nimempea ni namba moja.
Eh. Ya, iko sawa.
Kabisa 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 kabisa.
Eh.
Unaona hata dogi tumeangalia vizuri kabisa.
Eh.
Karibu karibu ndani ndoga.
Ni sawa.
Ingia ndani.
Eh, humu ndani mgoje.
Tumejaribu kumaintain hata usafi. Ukiona dogi kidogo alizaa, tumejaribu kumchunga chunga.
But hapa naona usafi kwa nyuma kidogo.
Tutajaribu kuimprove tajiri.
Washapikwa nini? Dawa.
Washapigwa, washafanywa fumigation, wameoshwa, wamepiga yao uji, wako tu sawa.
Wameoshwa vizuri. Unajaribu kutengeza hii nini yake ile tunalalia. Unaona uchafu iko? Hii uchafu natoa wakae pahali pasafi.
Tutajaribu mpaka
Ndio wasishikwe na magonjwa.
kudust off huku hivi kila mahali kule kwa shurak, lazima tujaribu.
But tutajaribu kutengeneza hapa vizuri. Hapa naona kujakuwa sawa vile nataka.
Otherwise tuingie ndani tupate kitu. Umesema nde flight yako imekuwa sawa?
Eh, iko sawa.
Ilikuwa ufike saa 8?
But unajua tu hali ya barabara.
Hey, na ukiwa kama mwanabiashara
Mambo na magari, si mimi natembea kwa barabara peke yangu.
hapo na hiyo nayo enyewe tajiri, karibu nisahau, karibu nisahau lakini Maria yuko?
Ni sawa. Ah.
Niko hapa.
Donga donga ako area, donga ako area. Ingia donga, ingia donga.
Aje. Nini? Kwa nini?
Cha ujinga nani?
Hey yo, kwa nini? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani?
Unataka kujua sisi nani? Si unatuona?
Nyinyi ni nani?
Unatuona?
Mkubwa iko hivyo.
Hapa ni kwangu. Nyinyi ni nani? Hapa ni kwangu. Nyinyi ni nani? Niambie nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nataka kuniua ama nini? Eh? Nyinyi ni nani?
Songa hapa nani? Ukitaka kuleta mchezo utakosana na wewe vibaya sana. Unasikia?
Sawa sawa mkubwa, ni sawa mkubwa.
Naweza nieleza nyinyi?
Hakukuwa na hiyo reason.
Kaa hapa chini. Kaa hapa chini.
Hakukuwa na hiyo reason.
Kwa nini wewe?
Kaa chini, wacha ujinga.
Kaa hapa.
Hakukuwa na hiyo
Eh.
Unapigia nani kelele?
reason.
Mtu kama mimi namleta hivi.
Kaa chini, leta hii simu. Leta hii simu haraka. Leta hii simu.
Kwa nini? Simu ya nini?
Wachana na simu.
Simu ni yangu bana.
Unataka kuleta mchezo na sisi? Wachalia na simu.
Unaikatalia ya nini? Wachana na simu yangu.
We.
Simu ni yangu bana.
Sasa ni maneno gani sasa?
Toa, chukua hiyo simu nani? Chukua hiyo simu.
Simu ni yangu bana.
Chukua hiyo simu.
Hii ni maneno gani sasa?
Hawa ni watu gani hapa?
Nasema ni afisa wa DCI.
Nani amewaleta huku?
Abu achilia hii.
Wale watu ya Subaru.
Nani amewaleta huku hawa? Kikarao.
Nadhani ni Maria.
Karao wa wapi? Nini naonyeshana mmekuja kunishika?
Toka hapa.
Ndio hiyo bunduki.
Nini naonyeshana?
Weka hiyo pistol huko. Weka hiyo pistol hapo, weka tu. Ama pelekea nani? Pelekea nani haraka. Pea nani hapo? Si ana bunduki? Toa hiyo nini?
Mwani wewe bana. Achana mimi. Iko nini?
Tulia hapo.
Mnieleze vizuri. Nini nani? Natoka station gani?
Kwa hivyo wewe ndio tumeishi kukutafuta hii miaka yote, si ndio?
Ya nini? Wanitafuta juu ya nini? Niko kwangu. Kwanza mlifikaje hapa?
Afande, enda na huyu kwa gari tafadhali.
Pesa.
Toka na huyu.
Kubwa, pigia CS.
Kuja kuja kuja.
Shachukua simu sana pikaje?
Pigia CS wa interior.
Wewe na wewe vile mlikuwa na yeye huku nje ungemwambia, unamwambia hapa sasa.
Nani? Kwa hivyo hapa si kwako.
Unaenda na hizo vitu wapi?
Naweka hapa nje.
Achana ni mambo gani?
Rudisha hizo vitu. Acha hizi anaacha huku nje tu.
Ningepigwa risasi.
Maria mwampeleka wapi?
Wewe nyamaza, kasia.
Wewe Wewe unaitwa nani?
Mambo gani?
Unaitwa nani nakuuliza?
Biashara mkubwa.
Ndio nakuuliza unaitwa nani jina? Jina yako unaitwa nani? Tumeambiwa wewe ni Mkongo. Wewe ni Mkongo kutoka pande gani?
Mimi si Mkongo, mimi ni Mkenya. I'm a Kenyan, I'm not a Congolese.
Unaitwa nani?
I'm Agri.
Agri. Biashara gani unafanya?
Biashara ni mingi.
Nani, tunataka tuongee ukweli na wewe. Tuacha kuongea vitu za kwanza kunizungusha. Wewe hujui unacheza na nani? Unafanya biashara gani? Nataka uniambie.
Wewe umeingia humu, umejua umeingia kwa nani? Si hapa ni kwangu. Dada ni kani Njoro?
Labda ilishachafuka kitambo.
Na watu ni nani amewaleta huku?
Kitambo, kitambo, kitambo. Nadhani ni Maria.
Wewe nani, wacha kutufanyia madrama mingi hapa. Wewe nakuuliza, wewe unafanya biashara gani hapa?
Nadhani ni Maria.
Tumeambiwa mambo yako mingi sana siku zote zile tukikutafuta. Nataka unielezee vizuri. Hawa watu unafanya nao kazi gani hapa? Ni kazi gani mnafanya nao hapa?
Kwanza nakuulizaje, wewe ni karao wa wapi? Station gani?
Liz, huu ndio ule mkongo ulikuwa unatuambia? Ni wewe naongelesha, huu ndio ule mkongo ulikuwa ukisema?
Yeah, ndio tunafanya naye kazi.
Wewe ndio umeniset?
Si mimi nimekuset, si unaona hata mimi niko hapa.
Huu ndio ule mkongo anafanya kazi na wewe?
Ulifikaje wakafika hapa?
Mbona huyu hajakwambia vile amekuja nje? Si angekwambia kuna ngori? Mbona tu anakuja kukufungulia gate? Muulize huyu.
Joro.
Wamekuwa mpaka na masniper huku juu. Wote wamenimulika. Hata nje huyo mama umeona akikatakata mboga.
Si watu wataenda na gari yangu nimeacha nje.
Ni wa DCI. Wanaingia, wanawapeaga tu funguo, wanaendesha tu
Gari yangu nimeacha nje ya gate.
Sikiza, mzee.
gari.
Nataka tuongee ukweli. Wewe unaitwa nani? Hebu niambie majina yako. Wewe unaitwa nani? Umesema wewe si Mkongo. Wewe unaitwa nani?
I'm Agri.
Agri. Tuambie ukweli, biashara gani unafanya hapa kwako na kwingine kote kwenye unafanya? Biashara yako specific ni gani?
Biashara ni mingi.
Hiyo biashara mingi haina jina.
Hadi naweza pika biashara na wewe vile uko hivi. Biashara ni mingi. So maswali mingi ni ya nini? Unataka nini?
Maria anapigana makofi huko.
Unataka nini wewe?
Hata ofisa ndiye anakuja.
Naomba maji.
Afande, msipoteze time huko, hawa si huyu si mtu wa kuweka hapa.
Tajiri anaomba maji.
Nani Korilo wako wapi?
Naomba maji ya kunywa.
Korilo wako wapi?
Huyo msichana kona kisirani mingi sana. Wako huko na Koril, nimemweka hapo kwa gari.
We,
Nawaulizaje? Mlifikaje huku? Nani amewaleta hapa?
Nani unauliza sasa?
Sasa we ni maswali gani hiyo unauliza?
Si nimewapata kwangu.
Si ndio, si tuko kwako. We ni maswali gani unauliza? In fact tuna furaha sana kwa kukuona.
So nyinyi makarau mnafanya station gani? Na mnanishika juu ya nini?
Wacha kushinda ukiuliza maswali ya ujinga, sawa? Wewe si unajua kenye umekuwa ukifanya hapa? Yeah? Si mmeshirikiana na hii kasi nyingine, si mmekuwa hii nyinyi mmekuwa business partner. Wewe hata ndio unafaa kutuambia.
Yes. Of course, niko sawa.
Alafu na nini? Unashinda ukiuliza hapa
Nimefanya biashara na yeye.
Makosa iko wapi?
maswali.
Si makosa yake iko wapi?
Unashinda ukiuliza maswali gani?
Makosa yake iko wapi?
Wewe si mnajua ile biashara mmekuwa mkifanya?
Mnamshikia nini yeye?
Si ni yeye mastermind we, si ni wewe hata sijui nitawaambia aje nyinyi makasia. Eh?
Nikuuliza aje na mzee, unafanya biashara gani? Unajua tutaki hapa kuongea mambo mengi ku entertain na tujakuja hapa mchezo, unasikia? Wacha kushinda unatuongelesha hapa kitu moja moja. Sisi hatuko hapa na mchezo. Cha uzuri ni kwamba tumekukamata wewe, tunaondoka hapa tuende station na wewe. Hatuna kazi nyingine na wewe hapa. Unasikia? Hii mambo ingine yote hata kama unakataa kusema utasema tu, wengi wanakatanga hivyo, utasema tu tunaenda station utatuambia. Na hata tayari tuko na kila kitu yenye tunajua unafanya. Hatujakuja hapa bure, unasikia? Kila kitu tunajua, tunajua ni biashara gani unafanya. So hata tushinde tukianza kuongea sijui mambo gani gani, wewe tunajua kila kitu. Ndio maana tumefika hapa. Hatujakuja hapa tumekosea. Si unajua huyu? Huyu si unamjua vizuri?
Namjua.
Na kama unamjua sasa hata kuna haja tunashinda kuuliza ati unafanya biashara gani? Si hiyo ndio imetuleta hapa. Na hawa ndio watu wako. Huyu ndio tumekuwa naye jana akiturushia marisasi huyu jana. Na ndio tukampata na bunduki jana, tumekupata wewe pia, kumbe una bunduki bado. Kwa hivyo nyinyi ni biashara mnafanya hizi zote, nyinyi ni watu ambao mnafanya vituko. Huyu jamaa ndio ameturushia marisasi jana yote na akasema kwamba mtu ambaye amemtuma kazi ni wewe. Na ndio maana tumetoka huko wote tumekuja tumefika hapa kwa sababu yako wewe. Kwa hivyo kitu nataka tuambie, kama kuna bunduki zingine ziko hapa kwa hii nyumba tuambie saa hizi. Kwa sababu tukitoka tuende na huko mbele hakutakuwa kuzuri nani. Wacha nikwambie ukweli. Unasikia?
Tuende sisi wote.
Hatutashinda hapa tunaanza kuongea kitu moja. Wewe tunajua kazi yako, hata hatushindani na wewe tunaanza kuulizana maswali.
Nataka kujua hivi, nyinyi ni polisi.
Wa station gani?
Hiyo sasa mambo ya kwanza kutuitisha ya station gani hiyo wachana nayo.
Ama ni TCI wa wapi?
Cha maana wewe fanya hivi, wewe tunataka tuondoke na wewe mpaka station. Hatuna muda wa kupoteza na wewe hapa. I thank God tumekupata, tumekutafuta kwa siku mingi sana. Na leo imefika siku ndio wewe umepatikana. So wewe tunaondoka na wewe hapa kwenda station. Hakuna kazi nyingine tunafaa kufanya hapa na hakuna shughuli zingine tuko nazo mingi hapa za kufanya.
Si ni wewe mwenye mapesa?
Wewe ni kuondoka na
Hapa
Si ni yeye anajifanya hapa, si ni yeye pesa hizi zote.
labda itabidi nyinyi mniambie ukweli.
Huyu ndiyo the source ya hii pesa yote yenye hii mama amekuwa akitumia.
Liz, hii ni mambo gani?
Unaona? Huyu ndiyo source ya hii pesa yote huyu.
Najua sielewi
Uliza wakubwa wanataka nini, wanataka ngapi?
Huyu pia yeye ako na makosa, yeye ndio.
Tajiri.
Wacha nikwambie ndugu yangu, wacha kudanganyika na mambo unasema ati wanataka ngapi. Sisi hakuna kitu tunataka. Chenye tunataka ni nyinyi muende station, muende mfungwe.
Kila askari ako na tumbo.
station tunafanya nini?
Hakuna kitu kingine tunafanya. Kwa hivyo hakuna kitu mnaona tunaenda station nayo.
Ongea nao, ongea nao, maybe unaweza wapee kitu.
Sisi hatutaki chochote. Wacha nikwambie hiyo kenye mnadanganyika na kusema ati kuna chochote tunataka, hakuna kitu tunataka hapa.
Ongea nao.
Na nataka nikuhakikishie hivi, wale mmezoea kuwapatia pesa, nitakwambia wale mmezoea kupatiana pesa sio sisi, unasikia?
Nini hasa imewaleta hapa kama mtaki kitu?
Na sisi hatuhitaji pesa zenyu zozote. Hatuwezi kuja kuchukua pesa na nyinyi mmetesa watoto wa watu, mmeua watoto wa watu wenyewe. Sisi tunafanya biashara na nyinyi, mtupatie pesa, sisi tunahitaji pesa kutoka kwenyu.
Nini inaonyeshana tu watoto wa watu?
Sisi tunaridhika na zile pesa tunapata.
Nini inaonyeshana?
Ndio nakwambia, wacha nikwambie hivi, mzee pamoja na hawa muamuke twende station. Hakuna kazi nyingine tunafanya.
Hapana, mimi siwezi amka. Hebu kwanza yeye angoja kwanza niji explain.
Nyinyi
Lazima kwanza nimwambie. Yeye ndiye aliniingisha kwa hii biashara. Mimi alienda Kongo akaniacha mimi nikiendelea na hii biashara. Kwa nini hata yeye asiji explain na anisaidie, kwa sababu mimi nilishikwa na nimeshinda cell na sijui kesi yangu sasa napelekwa lini kotini.
So vyenye umeshikwa wewe ndio imekuwa setup kwangu.
Ijakuwa setup, si wametaka kujua na wamechukua nini simu yangu.
Hapana.
Wamekuwa wakitrack, maybe umekuwa ukinipigia.
Hapa watanieleza hawa ni askari wa wapi, station gani?
Na si watakwambia.
Hata kama ni TCI wanieleze wa wapi. Juu nawajua wote makarau wa huku.
Sasa sisi ndio sisi tujajuana, tumejuana leo. Na sasa tutajuana zaidi nani, sawa?
Sasa mi hii ngori yote nakuachia. Hii ngori yote nakuachia.
Tuende tuende.
Mimi siwezi teseka. Watoto wangu wako kwa nyumba peke yao juu ya hii biashara yenye ulinionyesha. Kumbe ulikuwa unanionyesha biashara yenye itafanya mimi iniletee shida.
Yeah.
Wachaneni, hebu wewe deal na wao. Mimi sitateseka tena. I wish ningejua hata singeingia kwa hii biashara ulikuwa unanionyesha.
Aja hii ni kitoko.
Siku ya kwanza, ngoja, siku ya kwanza nilipata pesa, lakini from there kumbe ulikuwa unanionyesha tu vitu zenye hata hazifai. Mimi sitaki. Wewe deal na wao. Wewe jua vile utawaambia.
Afande,
Kama ni pesa uwapatie, mimi
Yes sir.
hawa watu
Yes sir.
nifunguliwe. Mimi sitaki story mingi.
hatutashinda na wao, tunaendelea kuongea ujinga na wao.
Hapa hata tushindi hapa tunaongea mambo mingi.
Tutashinda tunaongea kitu moja.
Wewe boss,
Lakini
We are not going to
DCI.
mimi sina shida, huyu ndiye alinionyesha
explain more about you, sawa?
Naomba niongee nawe kando DCI.
biashara.
Tunaongea kuhusu nini? Unafikiria mimi
Afande,
Mambo sasa penye imefika itabidi tuongee.
utanihonga ama huyu atatuhonga? Ngoja.
lakini afande tajiri amefika.
Unataka kutuhonga kama venye umezoea? Eh?
Hiyo ni kazi ingine.
Nani sisi hatutaki pesa yako.
Nini itabidi tuongee.
Na ndugu yangu nikuulize, tumekutafuta siku mingi sana, kumbe ulikuwa upatikane.
We don't your blood money. Unasikia? Eh? Kumbe hata tulikuwa tunafikiria wewe ni mtu hata hutapatikana.
Si hata muendatezi naomba marejeo ni nyumbani.
Eh, sawa, asante.
Kumbe unajua hiyo.
Kumbe hata unajua hiyo eh.
We,
We, tuongei hapa ati kando, tuitane hapa mkutano.
Hebu ongea na wao, ongea
Sawa?
Itabidi tu tuongee kando kidogo.
na wao, mimi niachiliwe. Mimi nataka kurudi kwa watoto wangu.
Hatutaki pesa yako nani.
DCI tuongee.
Ah, hapana.
We niwe naongelesha, niwe
Tuongee.
Wewe ama wewe unataka kuongea na hii?
naongelesha. Mimi sasa sitaki story yako.
Acha kupanda hasira.
Unataka kuongea na hii?
Si mambo na kupanda hasira, si mambo na kupanda
Kupanda hasira.
Ama unataka
hasira,
wewe
kuongea
Ah, tunaongea.
hapana.
mzee,
Hapana.
Tunaongea DCI,
nisikize.
Mimi watoto wangu niliwaacha.
tuongee kidogo.
Wewe unaendelea ninakutumia pesa mingi after kuendesha hiyo biashara yote hivyo na kufanya hizo na risk
Haina shida.
Afande,
pesa?
maisha yangu. Hapana, wewe ongea
Pesa
kaa hapo, acha nisikie chenye
nao.
inafanya kazi, ndio maana tuko hivi.
anaongea. Kuja hapo, nataka kuongea nini?
Tuko hivyo lakini saa hii mimi sitaki
Pesa inafanya kazi.
Hebu simama hapo.
hizo story.
Simameni.
Mimi sitaki story.
Afande, kuna kitu inaweza
Simama haraka.
Naomba tuongee na
fanyika.
Kwani mimi
Na usimame
wewe.
narudi tena?
DCI, tuongee na wewe kando.
bana nakusikia.
Tuongee kando, tuongee kando kidogo.
Afande,
Songea huko, simama.
Mimi unajua hii ni hali ya njaa imetuleta.
Unajikokota aje hapa?
So itabidi tuongee.
kuja hapa. Unataka kuongea nini?
Fanya hivi. Unaweza kuchukua milioni 1. Milioni 1 tu. Ah, biashara bado cha nini.
Hey, hii dunia ni kubwa sana.
Chukua tu moja.
Unasema aje? Tarudia tena hapo.
Moja, milioni 1 tu. Iko kwa account. Tu biashara haijashika mzuri. Hada nilikuwa nitoke, but sasa unaona tena hii imenikuta hivi.
Sasa acha nikwambie hivi ndugu yangu. Unajua mtu kujiongea ni vizuri na ninafurahia sana venye umejiongea na ni vizuri watu kuelewana.
Yeah. Juu si wote tunatafuta.
Si ni kweli?
Yeah.
Watu kuelewana inakuanga kitu ya maana.
Yeah.
Na mimi napenda sana mtu anaongea. That's why nimekuambia hapo acha kiburi.
Tunaweza ongea na kuongea.
Si kiburi. Unajua hii kazi tunafanya na watu mbalimbali. So inabidi uongee kaa wewe.
Ndio mimi nakwambia.
Si ya kucheka cheka na watu, juu ni kazi kubwa.
Ndio nisikize, sio umeongea upande wako na mimi pia kuna sehemu yangu naweza ongea.
Yeah.
So mimi nimefurahia venye umeniambia nichukue milioni 1, yenyewe pesa zinatafutwa, si ni kweli?
Yeah.
Na mtu ukiwa na pesa lazima pesa, watu wanapata pesa wanatumia matumizi. So mi kitu ya kwanza nimekuwa nikisikia sifa zako kwamba wewe ni tajiri, uko na pesa, vitu kama hizo. Kuna msichana pale tumeongelesha akasema kwamba yeye ako na lawyer. So hiyo milioni 1 yenye unataka kunipatia, mi naomba nikupeleke station. Hiyo milioni 1 utatafuta nani? Utatafuta huyo lawyer yako umpatie hiyo milioni 1.
We,
Mimi sitaki
Tajiri, tajiri wapatie
hebu sikiza hapa.
milioni 1.
mbili.
Hebu sikiza.
Mimi sitaki milioni 1. Milioni 1 enda patia nani?
Nisikize nani sasa?
Lawyer wako.
Nisikize nani?
Sikiza hapa. Nasikia.
Peana lawyer yako hiyo milioni 1.
Ndio.
Mimi sitaki pesa hata shilingi 1.
Nasikia ukisema ati tuongee. Na tunasikia ukipeana ati pesa, tukatai. Ndio tutachukua hiyo milioni 1. Lakini ile uhai yao watoto wote ambao wana hii damu yote ambao umemwaga, utalipa na nini?
Tukichukua milioni 1.
Milioni 1 ndio tutachukua. Lakini hii damu yote ya watoto wote na hii watoto wote wenyewe ambao mmeua, tutalipa na nini?
Juu mmekuja
Nasikia nini?
Eh?
kunishika mimi.
Hiyo milioni 1 anaongelea, nimemwambia tayari afanye nini?
Eh?
Atafute huyo lawyer yake wenye anasimamanga na wao, wakifanya maovu wanatoka, si ndio?
Mm.
Wewe utakuja upatiana hiyo milioni 1 kwa nani? Mimi Godfrey, mimi huwa naridhika na pesa zangu. Na kama ningekuwa kuchukua milioni 1, hata kwenyu sasa ningekuwa nishakula milioni 20 hata 30, kwa sababu tangu nianze hii kesi, hii kesi imechukua muda mrefu sana. Na hiyo milioni 1 unaongelea, kama ningeanza kuzichukua mwanzo tangu hii kesi ingeendelea, ningekuwa nishapata pesa mingi sana kwenyu. Lakini kwa sababu haki yangu ilikuwa ni kutimiza haki na nihakikishe nyinyi tumefuata sheria, wewe utaenda station, uende uandikishwe makosa
Mm.
Boss, fanya hivi.
yako na uende kotini.
Acha kuongea mambo ya station. Fanya hivi, acha niongeze milioni 1 kwa mbili.
Ndio nakwambia mzee, hata ukinipea 20 million, mahali nimefika sihitaji pesa, mimi nahitaji haki
Fanya hivi. Nimemwambia hivi. Angalia hapa. Namwambia hivi. Si unapeana hata tunajua unaweza peana hata milioni 10 hata 20, sawa? Lakini hiyo pesa ambayo unatupea itarudisha uhai ya hawa watu wote ambao umeua na hawa watoto wote ambao umemaliza, itarudisha kweli?
Okay, sawa.
Sisi tunataka haki itendeke. Sasa wewe hiyo pesa yako enda pea hiyo haki yenye unapeana.
Si haki inatendeka na pesa.
Sasa hatutaki kujua, sisi tunajua haki itendekangi na pesa bado. Sikiza hapa na sheria.
kwa sheria.
Sawa?
Na sheria inaundwa na nini?
Sasa wewe tumekuwa tukikutafuta sana, acha kushinda ukiongea maneno mingi. Na pesa yako jiekee nani? Sawa? Hiyo ni yako.
Wacha
Utatumia ukiwa huko
Hiyo
niongeze kwa
ndani.
utalipa nani?
milioni 3.
Wacha tutakuja hapa mzaa na nisikize sasa.
Acha
Unasikia? Sitaki mchezo uko nayo. Unasikia?
niongeze.
Wewe sikiza vizuri. Mimi sitaki mchezo unaanza kuongea hapa mambo ya pesa. Unasikia? Na hakuna pesa zako zenye mimi nahitaji, usikie hivyo saa hizi. Mimi hakuna pesa nataka kutoka kwako. Nimekuambia vizuri, hiyo milioni yako unataka kupeana, enda peana wale mawakili wako wenye mmezoea kupeana. Unasikia? Sisi si wale tunakulanga hongo.
Utanunulia maabusu, utanunulia wafungwa wenzako mikate, mtakula, sawa?
Mimi sitaki pesa zako na usijaribu kunitajia mambo ya pesa hapa. Unasikia?
Kwa ile yote
Ako na pesa nani, utaenjoy.
Usinitajie mambo ya pesa. Mimi hakuna pesa nataka yako.
Utakaa vizuri sana huko ndani.
boss,
Nani, utanona sana, utanona.
Sikiza nani we, umesema unaitwa nani?
kwa ile yote nishawaelewa.
We fanya hivi, mambo ya pesa sitaki. We fanya hivi, twende session. Wacha mambo mingi.
But sasa fanya aje?
Mimi mambo ya pesa sitaki.
Fanya aje? Nishaelewa na nimewaelewa. Fanya aje? Nini naonyeshana kweli mnataka kunishika? Asi nyinyi polisi.
Okay.
Tulia.
Kwa hivyo wewe unaona sisi ni nani wenye tumekuja kukushika? Sisi tunakaa tukiwa kina nani?
Sisi ni makanga tumechukuliwa hapo. Tukakuja tukajua wewe ni Mkongo, tukuje tukamata, si ndio? Sisi ni makanga, tumeokotwa hapo, tukakuja hapa.
Amuko kwa uniform?
Kwa hivyo ulikuwa unataka uniform ama ulikuwa unataka?
Lazima ukamatwe na uniform nani?
Basi kama sio hivyo, mimi siendi na yeye, ako na pesa mingi kwa bank. Anitolee mimi nirudi home, mimi niachiliwe, yeye abaki na kesi kwa sababu yeye ndiye alinionyesha hii story.
Ah, mko wote hapa.
Hapana, yeye ndiye
Hii
Mko hapa.
alinionyesha.
story yote tuliona.
Sasa mzee, ulikuwa unataka kujua wenye amekukamata?
Na si uko na pesa zenye nakutumianga, na si uko na pesa.
Kama ulikuwa unataka kujua wenye amekukamata ndiye hawa, sawa sawa?
Si uko na pesa, mimi siendi.
Soma na nguvu ama utataka tu. Twende.
Nani, wacha kumulika mulika hapa makamera.
Ama nikutolea taa yangu.
Angalia kitu unamulika, unasikia?
Nikutolea taa yangu.
Lakini mimi sifai kwenda, si yeye hizo pesa zenye nimekuwa nikimtumia ako na pesa mingi kwa bank, si aende atoe mimi nitoke.
Sasa hii namna gani? Utakaa na watoto, acha mimi niende peke yangu. Wewe utakaa na watoto.
Si basi utoe nini?
Tutaongea na wao.
Wewe afande,
Amesema atatoa pesa.
Tutaongea na wao kwa njia.
ambia waweke gari hapa watu waingie ndani.
Ongea na wao. Ongea na wao.
Hakuna kazi ingine tunafanya na hawa hapa.
Lakini si amesema atatoa pesa mimi.
Ngoja kidogo. Simama hapo. Nani hawa kwanza piga simu hakikisha wametokea hapo karibu. Juu sitaki nini tuanze kung'ang'ana na vitu zenye hakuna hapa.
Mi kesi yangu imeisha, amesema.
Wewe wacha mambo mingi. Hakuna mambo kuita.
Si amesema anatoa hiyo pesa yote namtumianga.
Wewe tunaenda na wewe station. Wacha mambo mingi unaanza kusema kesi yako imeisha vipi.
Si makosa ni yake kwa sababu yeye ndiye alinionyesha hiyo biashara.
Aendi.
Makosa ni yake.
Wacha mambo mingi uko nayo.
Yeye ndio ako na makosa na ako na pesa.
Wacha ile mambo ingine unataka kutaka kuleta. Hakuna kitu unatuambia hapa.
Boss, ongea na mimi.
Nisikize, nimekuambia wachana na mambo mingi ya pesa. Kwa mambo yote tunaongea hapa, ondoa story ya pesa kabisa.
Watoto tutaenda nao.
Ndio nakwambia ondoa story ya pesa, na mimi sitaki kiburi uko nayo hiyo.
Leteni gari.
Ndio nakwambia wachana na kiburi yenye uko nayo. Mimi sitaki kujua hiyo mambo naongea. Fanya hivi, mimi sitaki mambo mengi. Nani ndugu yangu, twende station, hiyo ndio kazi mimi nimekuja kufanya. Na mimi ripoti nilitumwa ni kukutafuta wewe na ninashukuru nimekupata wewe. Nikupeleke mahali unafaa kwenda.
Sawa.
Hakuna mambo mengine tunataka tuanze kuongea na wewe hapa. Washakuja?
Yote iko kwa
Sawa sawa.
Nani? Wewe fuata fuata.
Toka nani?
Wewe nani fuata hapa.
Twende twende dongo.
Peleke pole pole.
Wewe fuata hapa nani? Toka toka. Fuata hapa.
Hiyo pesa yote uko nao, make sure mimi nimelipia.
Sawa.
Gani hizo? Sasa pombe, wewe ulikuja kushika pombe ama ulikuja kushika watu? Wewe ulikuja kuangalia pombe? Ah, nani umewapigia simu wako hapo kwa gate?
Wako hapo kwa gate.
Ah.
Wote wako hapa mpaka
Mimi hata nafaa tu kuachiliwa niende, mbaki mkidili na yeye ndio.
Kwanza hawa kila mtu anapelekwa mahali yake.
Hapa
Hakuna mtu anaenda na ule mwingine. Sawa.
Haina shida.
Hapa kila mtu anapelekwa kwa vitu vitu. Hiyo ujanja mko nayo tuone.
Kiatu haivaiki.
Love that you show me, I cannot take it for granted.